Yaani mwaka mmoja wanapata bilioni ngapi? Nadhani mwenyekiti, ni vizuri sana kamati yako, nchi hii ni ya kwetu kama Watanzania, tuamue kwamba huu ni mwelekeo mzuri wa uwekezaji na hatimaye tuielekeze serikali iweze kuleta hela nyingine zaidi kwenye kuwekeza hapa. Tumetembea viwanda vile, ziko mashine mpaka tangu Mwalimu Nyerere ile kausha dawa ile amesema tuambia. Sasa kama tukifanya improvement mwenyekiti, na soko lipo, hao wamecapture kwenye dawa ambazo wanatengeneza, wamecapture only 36%. Wamerealize profit ya bilioni ngapi? Bilioni 4. Wakigonga 100, manake hiyo unazidisha mara tatu peke yake, dawa hizo peke yake wataingiza zaidi ya bilioni 10 na kitu kwenye serikali. Hawa watalipa mishahara, watatuletea gawio serikalini, ambao kimsingi mwenyekiti ndio kazi yetu kama kamati kusimamia mambo haya. Kwa hiyo nawapongeza sana katika hilo, na serikali tuibane ongeze pesa. La pili mwenyekiti, niwapongeze kwa issue ya kununua direct mashine kwa wazalishaji. Ndio mwenyekiti, nawapongeza sana kwa sababu cut down cost, na tunajua sisi vipimo mbalimbali ni very expensive. By so doing wanapunguza ukali. Mimi na ndugu zangu wengine wanafanya dialysis. Gharama dialysis ukisikia juzi Professor J mbunge mstaafu mpaka serikali imeamua ku take over kumgharamia matibabu ya dialysis kwa sababu gharama yake ni kubwa mno. Sasa hicho ambacho nakifanya, mimi nadhani kwamba wanatua mzigo mkubwa sana kwa Watanzania ambao wamebeba muda mrefu. Lakini mwenyekiti, moja kwenye ripoti ya CAG wanasema ununuzi wa hii mashine ya kutengeneza barakoa hii, mwenyekiti anasema kwamba CAG anasema hakupewa mkataba. Ningependa kujua hili jambo likoje, yani unanunuaje mashine ya dola 270,000 bila mkataba? Lakini pia TAMISEMI wanasema ameshalipa bilioni 90 kwa ajili ya madawa na vifaa tiba, lakini hawa wamepeleka vifaa vya bilioni 50 peke yake, vya bilioni 40 bado. Kwa watupe majibu hayo. Lakini so far mwenyekiti, kwa muda huu mchache ambao nimeupata, niwapongeze tena, kazi wanafanya ni kubwa, wasonge mbele na madhaifu yao wajitathmini, warekebishe.